Amena.
Amen.
Ni 10 na 30, 40.
Na 10.
40 nasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo dada yangu alivyoniacha nifanye kazi peke yangu?
Luka.
Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini ninatakiwa kitu kimoja tu. Mariamu amechagua fungo lililo njema ambalo hatanyang'anywa. Ba mama, munasikia hapa neno la Mungu? Munasikia Mariamu gisi alikuwa ni Mariamu alikuwa akitatarika, iko anamwambia Bwana Yesu anaenda kumchongea Martha, aseme Martha anashindwa kwenda kumsaidia kufanya kazi.
Ni Martha ndio alihangaika. Martha ndio alihangaika hangaika.
Martha alihangaika, alimuona Bwana Yesu anafika kwabo, akaenda mfanyia chakula kumafiga. Sasa wakati anamfanyia chakula kumafiga, Mariamu yeye akabakia kumigulu ya Yesu. Martha akatoka kumafiga akamwambia Yesu, auoni gisi Mariamu apendi kwa kunisaidia na mimi kazi zinanisonga.
Zinasonga.
Bwana akamwambia kitu kenye kinatakiwa tu.
Mariamu alichagua
Mariamu amechagua fungo nzuri enye hata nyang'anywa na mwanadamu. Mungu, hakuna mtu atakunyang'anya ulicho nacho.
Haitalia.
Amen. Ndio. Uweze kufocus vizuri. Pole pole. Amen.
Amen.
Aseme Mariamu amechagua fungo nzuri, amebakia mu miguu ya Yesu. Dada, unapobakia mu miguu ya Yesu, unapobakia unajali wokovu, unapojali wokovu, unabakia mu miguu ya Yesu.
Amen.
Unapobakia unasoma neno la Mungu, unabakia mu miguu ya Yesu. Unapobakia unaomba, unabakia mu miguu ya Yesu.
Amen.
Unapotafuta kumpendeza Mungu, unabakia mu miguu ya Yesu. Lakini Martha alikuwa akishughulisha na mambo mengi. Sa vile leo mambo ya dunia inakupita. Huku unatafuta, unachoka tu juu ya manguo, magrasi pere. Unachoka tu juu ya kutafuta manyumba, magari. Unachoka tu juu ya kutafuta vitu vya dunia. Unachoka tu juu ya kufanya hivi na hivi. Bwana akamwambia mwenzako, ndugu yako amechagua fungo nzuri. Dada, magharibi ya leo sijue umechagua fungo gani. Maana Bwana anatuambia ukichagua fungo zuri utabakia mu miguu ya Yesu. Ukichagua fungo nzuri utafanya nini? Utabakia mu miguu ya Yesu. Ukichagua fungo mbaya, utaenda katika ulimwengu, utatafuta vitu vingi. Sasa mama, sikiliza sauti ya Bwana. Chagua fungo nzuri ingali wakati, ingali mbele. Unapokufa ukufe na Yesu Kristo. Unapolala mauti, unapogonjwa, unapofanyiwa vyote, unaona nitakufa, juu kukufa ni kawaida, tutakufa sie wote. Lakini unakufa unaenda wapi? Bwana alisema nini katika kile kitabu cha Ufunuo? Ufunuo ngapi? Ufunuo ngapi? Bwana anasema, heri wafu wafuao.
Katika Bwana.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. 13. Haleluya. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni 13 ngapi? Hapana.
Ni kama 12 13 13, tuangalie. Tulisoma kwa siku mama.
Ya, iko hapo.
Ni 14 14.
Njoo iko hapa 14:13.
14:13.
Nikasikia sauti. Soma dada.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Luka Ufunuo 14 na mstari wa 13 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amena.
Oh.
Heri wafu wafuao katika Bwana. Ni mzuri kukufa na Yesu.
Yes, sasa.
Yo, ni raha sana kufa na Yesu. Anasema maana matendo yako yatafuatana na wewe.
Dada, matendo gani yatafuatana na wewe? Ulichagua fungo nzuri? Ulikaa katika miguu ya Yesu? Ulichagua fungo gani enye itaenda na wewe? Ba mama, kweli mama, mwambie Mungu akuwezeshe kama wewe peke hautaweza. Maana sie peke hatukuweza, sie peke. Bwana njoo mwenyewe anatuwezesha. Maana tunabakia tunabambana kumiguu yake, hatumwache aende. Tunamubana Yesu Kristo kumigulu, hatumwache aende, na ndio maana iko anaenda anatuwezesha. Lakini unapokuwa na Yesu unarudia nyuma, unamwacha Yesu, naye anasema ukirudi nyuma nami nitarudi nyuma. Ukimsogelea naye anakusogelea. Yale maandiko yako humu, tuko na maandiko mengi, hatutatafuta maandiko mengi. Anasema mkinisogelea nami nitawasogelea, munaporudi nyuma nami nitarudi nyuma. Dada, gisi ulirudi nyuma, hauna tena Yesu. Yesu alishakutoka. Yesu alishakutoka. Juu ya nini vijana mnarudi nyuma? Juu ya nini wamama mnarudi nyuma? Juu ya nini mnarudi nyuma? Na kitu kikubwa kenyeko kinawafanya mnarudi nyuma, kwa maana amko mnachagula, munaenda kila kanisa, unaingia mkanisa yoyote, unaingia mule, hata ulikuwa na moto utazimika.
Kweli kabisa.
Sio kila kanisa ya kwenda kuangalia na uko na kitu kia Mungu. Ukikuwa na kitu kia Mungu, ukikuwa na mimba, chagula chakula utakao ikula.
Yes.
Naonaka mama akikuwa na mimba anachagulaka chakula takula. Unapokuwa na roho wa Mungu, unapokuwa na vitu vya Mungu vyalitia ndani mwako, chagula wapi kwenye utasema, wapi kwenye utaikala, wapi mwenye nani utapatia masikio yako. Utapatia nani masikio yako ili ule mtoto wako mwenye iko ndani aweze kudumu, aweze kukomaa, asibakie pale pale kwenye iko.
Akomale.
Amen.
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 Unapokuwa na roho wa Mungu uende unatafuta, sio kila fasi utaingia. Na ndio maana unakia kukutana mtu anakuya na roho wa Mungu, anafika mu makanisa anaikala mule, bana muzimisha. Maana anakia kujikuta mukanisa ni ye peke iko na roho wa Mungu. Mebengine benye biko mu makanisa hakuna mwenye iko na roho wa Mungu, kuanzia kwa mama pastere, kuanzia kwa mtumishi, hakuna mwenye iko na roho wa Mungu. Sasa wakati wewe uko na ile roho wa Mungu batakuzimisha, na ndio maana unapasha kutafuta kwenye batakuchochea. Unasikia ile neno ya mezali nasema chuma unoa chuma. Wende tafuta kwenye vyuma vingine viko, waweze kukunoa, waweze kukuchochea. Unapoona unataka kuzimika, tafuta kwa jirani yako kwenye kuko moto aweze kukuchochea. Wende ota moto kwa jirani yako.
Amen.
Mwambie jirani, moto wangu unataka kuzimika, lakini naona moto wako wewe unawaka. Please acha nikale karibu yako na mimi niweze kupata moto. Ndio kisi tulikuwa tunaonaka zamani kwetu. Kwa jirani wanawasha moto, kwetu hatuna makuni ya kuwasha moto.
Yeah.
Na ni wakati wa baridi. Tutafanya nini? Tunatoka tunabeba makasonga na mabiti, tunaenda kala pale kwa jirani ili na sie kale ka moto kabo katuingie. Amena.
Amen.
Amena. Karibu dada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunasoma Luka sura ya 13 na mstari wa 24.
Amen. Tushasoma hii.
Amena. Tutashuka hapo.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Amen.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa uzalimu. Ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno mtakapomwona Abrahamu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakao kuwa wa kwanza, na wa kwanza watakao kuwa wa mwisho.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Unasikiliza neno? Huyo ni Bwana huyo, haiko mapendo ndio mwenyewe anasema. Huyo ni Bwana mwenyewe anasema. Naye Alikuwa akipita katika mji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Yake kwenda Yerusalemu.
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, haleluya, wanaookolewa ni wachache?
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana? Mama.
Akamwambia, jitahidini kuingia.
Mhm.
Dada, ni kujitahidi. Dada, ni kujitahidi, ni kujitahidi kuingia, ni kujitahidi, sio kufanya kuikala seme tu vya kuingia mbinguni Bwana njoo anavijua.
Mama, thank you. Mhm.
Bwana njoo anajua vya kuingia, siye unaupuuza. Sasa ukisema ni vya Mungu, ukisema ni vya Mungu vya kuingia, sasa Bwana hapa anasema jitahidini. Kule kumatayo tena anasema hivi, aseme watakaoshinda, na kitabu cha Ufunuo anasema kushinda wenye watavumilia mpaka kumwisho njo wenye wataweza kushinda.
Watakaovumilia hadi mwisho ndio watakaoshinda.
Manake kuko kushinda na kushindwa.
Mhm.
Sasa wewe unaikala unasema Bwana vya mbinguni ni Bwana tu, unaikalia dunia na uvitafute.
Na uvitafute.
Aseme vya mbinguni Mungu tu njo mwenyewe anavijua, tuache vya kuingia ni vya Mungu. Ukiambia mtu acha hiki kitu Bwana anakataa, aseme ah, uko na nihukumu. Dada, ni afadhali hapa bakuhukumu, kwa maana bakikuonya acha hiki, muko munahukumu watu, munahukumu hukumu watu. Hakuna mwenye anahukumu, wanakuonya acha makosa. Yesu anakuya ile siku utajua kama ulikuwa unahukumiwa. Mwenye hukumu ni Bwana, hukumu ni za Bwana.
Amena.
Sie wote tunangoja kufika katika kiti cha enzi na tutatoa hesabu ya mambo yote tuliyoyatenda.
Mhm. Mhm. Kila mtu atatosha habari zake mwenyewe kabisa.
Anasema kazi zetu zitapimwa, na hizi kazi tunazifanya hapa zitapimwa.
Amen.
Sasa kama mimi nakwambia acha hiki kitu, sio kusema mimi nakujaji. Bwana harusi atajaji dunia mzima, atajaji batu bote, lakini hakuna mwanadamu mwenye ataweza kufanya nini? Kuhukumu mtu mwingine. Hapana kupuuza wokovu namna hii. Soma dada kitabu kwa batu kurudia nyuma. Bwana anasema nini juu ya kurudi nyuma?
Amena. Waibrania 6.
Waibrania 6 na mstari wake wa 4. Bwana anasema nini pale?
Amena. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, asante Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Amena. Amen. Amena. Waibrania 6 tunaanza mstari wa 4.
Anzia tu pale mstari wa 4 dada, au utaanzia hata kwa 3 njoo tusikie mzuri.
Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni hatari ya kurudi nyuma, mtu wa Mungu.
Hatari ya kurudi nyuma.
Mm.
Unasikia kisi Bwana anasema hapa? Mimi nataka dada, fungula masikio mzuri, usikilize hili neno, uende nalo musakame yako, uende nayo muroho yako, uitie mumufuko kama uko mwanaume.
Hatari ya kuasi. Mm.
Hii neno uitie mumufuko wako hapa, shemize ya mbele, usitie hata huko chini, utaisahau. Itie kwa hii shemize yako ya hapa, unaona ile mfuko inakuwa hapa, njoo kamate hii neno uitie mule, iko inasema masikio yako, uiandike na munyumba yako na kukibambazi, uiandike hii neno hii ni kui screenshot na kuipiga pale kukibambazi yako mama, usisahabu.
Kabisa. Tutaenda kuiscreenshot kabisa.
Sikiliza, tega masikio yako mama yangu, kokote kwenye unanisikia, sikiliza hii neno, usikie hatari ya kufanya nini?
Ya kuasi.
Ya kurudi
Mm. Ya kuasi.
Hatari ya kuasi, hatari ya kuasi.
Mm-hmm. Unaporudi nyuma umemwasi Mungu.
Unaporudi nyuma mama, fia ulirudi nyuma, ngoya dada, uliorudi nyuma mama, fia ulirudi nyuma, ulikuwa mwimbaji uimbake tena, ulikuwa mhubiri ahubiri tena, ulikuwa unaonya uonye tena, ulikuwa ukifanya kazi mkanisa uifanyake tena, ulikuwa unatoa sadaka uitoake tena, ulikuwa unafanya mambo mengi ya Mungu, kazi ya Mungu iko mingi sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ulikuwa ukiombesha watoto yako mnyumba kila siku, hamwezi lala bila kuomba, ulishaka zarau. Haufanye kazi ya Mungu munyumba, usomee watoto yako neno la Mungu. Ulikuwa ukibifanyaka mungali unatoka kwa Afrika, unafanya unafanya, lakini ukapuuzia, ukakula, ukashiba, ukazarau. Dimanche kukanisa wanakuonaka limoya kumwezi, niko busy na kazi. Kanisa ulishaacha, Biblia hauna hata Biblia, uko naenda na simu mukanisa, hauna Biblia, hausome neno. Neno hili linasomewa asubuhi, midi, magharibi. Unakula hii neno kuzidia mwenye anakula chakula. Watoto ya Mungu, watoto ya Mungu, mbona tutakufa si mwana njala, tutakufa. Tunaweza kula neno kuzidia ugali. Wana wangu, kama usio shinda bila ku
Bwana alisema nini?
ya naona sikia na shida.
Mungu wangu wenye tutaona wokovu, kumbe wokovu ni hivi.
Alisema hamtaishi kwa mkate.
Bali kwa kila neno
Dada, unashinda na njala, lakini hii Iko hapa saa yote, hauwezi shinda hii kitabu hiki. Unaweza shinda bila kula tangu asubuhi hata mai, lakini hiki
Tutaishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
hautashinda. Pale unakuwa nani? Unakuwa katika miguu ya Bwana. Nishinde asubuhi ifike saa 6 siyasoma neno. Mungu wangu, ni maafisi. Batu wataanguka matansu.
Na
Batu ni maafisi, batu watababeba wanakauka hivi wanakuwa paralizi. Hauwezi shinda bila kusoma neno. Na bapastera basomake neno. Na bakristo basomake neno. Na ba mama pastera habana muda na neno. Kisha huku unaenda mbingu ya wapi? Utamjua Mungu aye? Utampenda Mungu aye?
Unaenda mkanisa na simu.
Na simu.
Sa pasteur iko na ubiri, wewe uko tu bize na simu pale pale, ukamate neno la Mungu usome.
Aseme simu yangu, aseme Biblia yangu iko msimu. Mitego ya shetani. Mitego ya shetani. Unapoona pastere wenu na kompyuta, anaacha hii Biblia, anakuwa paka paka.
Mark question.
Kitabu gani? Kitabu gani? Siku najua kama ule roho haiko. Ule roho haiko. Mukanisa hakuna kusoma neno.
Ni ajabu mama.
Pastere asome neno. Siku ya kufundisha njoo anachagula kavesi. Kesho niko na mahubiri, mimi njoo walinitia ndafundisha.
Ndio nakatafuta.
Nifundishe kitabu gani? Anakatafuta kavesi, anakaandika chini. Anakaandika chini. Dada, tulitayarisha mahubiri.
Hapana.
Tulitayarisha mahubiri, tulikuya hiyo bwana.
Hapana.
Lukuya kuya tu.
Tunakuya yetu hapa. Tunamuita Bwana anashuka.
Sasa hivi ndio mwanazishusha hizo.
Bwana anatupatia nyimbo, Bwana anatupatia mavesi, Bwana anatupatia maneno ya kuongea.
Ndiyo.
Wow.
Nilikuwa sema ndugu, leo baba nijaze kinywa changu, ndasema nini watoto yangu? Hakuna kujaza, maana anasema huyo Roho anapokuwa ndani mwenu atawafunza yote.
Amena. Yote amen.
Kweli kabisa.
Haleluya!
Amen.
Hiki kitabu kyote askari hodari. Kokote kwenye unaenda utafungula tu. Unasoma tu kama ni Waibrania kama ngapi hapa na pale pale na mahubiri na kuambia Bwana, unaita mbingu, Bwana jaza maneno yako katika kinywa chako.
Ndiyo.
Nataka kusema hili neno. Bwana atajaza na analeta na vingine na vingine na vingine, yani kuko hapa vishakuya hapa. Mavesi za kuandika zote zishakuya hapa. Na zenye Bwana alitupatia tukaziandika, saa zingine zinakuya. Na zenye alitupatia kwanza zingali pale. Njoo kisi Bwana aziamalizika.
Azamalizi. Wow.
Unaposoma neno mafuta, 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 unajaza mafuta.
Amen.
Taa yako inajaa mafuta. Utaweza kunyakuliwa aye? Utapanda modele gani usipokuwa na nguvu za Mungu, usipokuwa na mafuta ya Bwana? Ase taa zao zikakosa mafuta. Bakasema mafuta yetu na sisi haitatutosha, mwende mutafute kwa wauzai. Bauzai ba wapi ba ile saa mafuta, ile saa bwana harusi anakuya, hautapata tena mafuta. Saa njo saa ya kutafuta mafuta, watoto ya Mungu, kutafuta nguvu za kupanda, kutafuta sumako za kupanda.
Amen. Haleluya.
Ile nguvu iko ndani mwako ndio itakufanya unapanda.
Amen.
Lakini kwenda kukanisa haitakufanya unapanda. Kutoa sadaka hautapanda juu ulitoa sadaka, hautapanda juu ulitoa cha kumi, hautapanda juu ulifanya upendo. Utapanda ikiwa uko na mafuta na nguvu. Maana hata wenye dhambi wanafanya upendo, hata na Waislamu na Wakatolika na Watemwe wanafanya upendo, wanafanya upendo, lakini hawatapanda na upendo.
Bote wanafanya, yes.
Nani anashinda Muislamu kutoa?
Yeah, mama.
Nani anashinda Mwarabu kutoa? Banatoa na roho zao na roho mzuri, biko na maroho mzuri wale watu, lakini jua bana Yesu hawana mafuta, hawana wokovu, hawana ubatizo wa kweli, habatapanda. Ndio maana baba, tuko watoto yetu tuko hapa juu ya kusema ya kupanda na Yesu Kristo, kurudi nyuma.
Roho Mtakatifu.
Ulishaonja kipawa cha Roho Mtakatifu, sikiliza sasa, wanataka soma hapa. Mama, sikiliza sasa, hatari ya kuasi, hatari ya kubatizwa unaacha wokovu, hatari ya kujazwa na Roho Mtakatifu unaacha, unatupa. Hatari ya kuwa muombaji unatupa. Hatari ya kwenda kukanisa au auendake tena kukanisa. Hatari ya kusoma Biblia ulishatupa. Maombi auombake tena, kujumuika na wengine aufanyake tena.
Haleluya, haleluya.
Sikiliza hizo hatari za kumutapika Yesu Kristo, za kumsikiliza Yesu haya, unakosa kumsikia haya Yesu haya, unamtupa.
Yesu, haleluya.
Sikiliza hiyo hatari, na ndio maana nasikia huruma.
Saidie Baba.
Dada soma. Mungu wangu, Baba saidia baba atumie wa Bwana.
Saidie Baba.
Baba saidia baba.
Amena. Tunaenda kusoma Waebrania sura yake ya 6 Tunaanza mstari wake wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu. Dada, anza mstari wa 3.
Wa 3. Amen. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni
Yo Yesu wangu.
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu ya wakati ujao, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumtweza hadharani kwa dhahiri.
Haleluya. Resi. Yo. Yes, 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 yes. Yo.
Oh Yesu wangu we.
Yo, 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 yo.
Yo Yesu wangu Baba, huruma Baba. Huruma Yesu wangu.
Yo, mie wabo mtu, mie wabo, mie wabo baba.
Baba tusaidie Baba.
Kusa hizo roho. Baba ma, munasikia?
Yesu.
Dada, munasikia? Na ndio maana.
Baba tusaidie.
Na ndio maana. Mimi kenye kinaniogopesha. Dada, anzia tena kuini. Anasema nini? Njoo boga, maki naogopaka hii andiko banduku baba. Ndio maana mie niko tayari. Mie niko tayari, sitarudia nyuma. Aseme juu ya watoto, juu ya Bwana, sitarudia nyuma. Bakukatala bakatale, bakuitika baitike, ninasema na mbingu zinanisikia. Sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma, maana nimeona hatari ya kurudi nyuma. Nimeona hatari ya kurudi nyuma. Nimeshapewa kipawa cha Roho Mtakatifu, kisha niweze kurudi nyuma. Nilishaonja kipawa cha mbinguni, nilishasikia utamu ya mbinguni, nilishamsikiliza Yesu Kristo. Oh, nilishamsikiliza Bwana wa mabwana ndani mwangu, Bwana wa mabwana anakuwa ndani mwangu. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Yesu wangu.
Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma Bwana, sitarudi nyuma Bwana. Ninakubali Baba, ninakubali Baba, ninakubali Baba, ninakubali yote Bwana, kukosa yote Bwana. Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma Baba, kuna kenye kitanishitua Baba. Nimekubali kuacha yote, nimekubali, nimekubali. Kubali kupoteza yote, nimekubali kuacha yote, nimekubali, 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 nimepata neema ya Bwana Yesu, amenipendelea Bwana Yesu. Sikukuwa na stahili mimi, sikukuwa na stahili mimi, sikukuwa na stahili mimi, nilikuwa mwenye dhambi. Bwana, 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 neema hii Bwana sitaitupa nje Baba, sitaitupa nje neema hii, sitarudi nyuma Baba yangu. Ninasema mbingu zinanisikia Baba, sikiliza sauti yangu Bwana, sitarudi nyuma Baba, niko tayari kwa lolote Bwana, niko tayari kwa lolote Bwana. Ni afadhali nikufe na wewe, ni afadhali nikufe na Yesu. Wengi wanakufa na wana Yesu, wengi wanakubali kuchinjwa bila wana Yesu, wengi wanakubali kuchinjwa, wengi wanakubali kukatwa vichwa na wana Yesu. Afadhali nikate kichwa na niko na Yesu.
Amena.
Afadhali nikate kichwa na niko na Yesu kuliko nikufe bila Yesu, kuliko wanikatekate na mimi sina Yesu. Ni afadhali nikufe na Yesu, ni afadhali wakate shingo yangu nikiwa na Yesu. Mama aliniona inamisha kichwa, wengine wanasema mamani, wanasema nijua uyaona huyo upanga. Niko tayari kwa lolote, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Maana Bwana anasema zitapimwa, imani zetu zitapimwa, kazi zetu zitapimwa. Anasema kajungio kanakuja, kajungio inakuja kupima, inakuja kujungua, kajungio inakuja kujungua, inakuja kujungua, inakuja kujungua, na tutapimwa. Kazi zote, matendo yetu yatapimwa katika mzani. Ukiwa umetumika na uregevu, ikiwa umetumika vibaya, sikiliza hatari ya kurudi nyuma. Umekuwa umeshaonja kipawa cha Roho Mtakatifu, umekuwa mshirika. Ndio gisi Biblia inasema mshirika wa nini?
Wa Roho Mtakatifu.
Ukarudi nyuma, kisha
Kulionja neno nzuri la Mungu, nguvu ya wakati ujao.
Kisha kutakuwa nini? Kutakuwa nini?
Wakaanguka baada ya hao, haiwezekani tena,
Haifai, haiwezekani tena kufanyiwa nini?
Hata wakatubu.
Hata wakitubu, hata wakiomba msamaha.
Haiwezekani kufanywa upya tena.
Kama sasa mtu anatubu,
Haiwezekani kufanya upya, yaani kurudishwa vile kama zamani Yesu alimtumikia Mungu, vile vitu haviwezi kuwa tena.
Haiwezekani kufanywa upya tena.
Hata kama mtu anaomba msamaha anafanya modele gani?
Yaani mama, yaani hata tubu anamrudilia Yesu, hata mtumikia tena kama jinsi alivyokuwa anamtumikia.
Hata kienda anavula manguo anajitia kumoto wa lungulu.
Bora neno tuambie
Bwana ashasema utabuni.
ni mbaya sana.
Baba tusaidie Yesu.
Hatari ya kurudi nyuma. Dada, hii neno hii nilisema ikamate uende nayo. Ukipenda usisikilize mahubiri yote tulisema hapa. Ninasema na wewe Mkristo, wewe ulimpa Yesu maisha, kuwa makini, kuna hatari ya kurudi nyuma. Na Bwana anasema hata utakapotubu, kwa maana yo
Usimwache Yesu kabisa.
Suluhisho
unajua Bwana amesha kumimina mafuta yake. Unajua Bwana amesha kupatia kipawa cha mbinguni, ulisha kionja. Kama gisi mama Mapendo hapa iko na kipawa cha mbinguni, alishaonja maasali na mamaziwa za mbinguni, alishazinyonya.
Baba nisaidie katika jina la Yesu.
Huyu alishazinyonya na nyonya mamaziwa, kisha zitapike.
Bwana anasema
Bwana anasema ni afadhali hakukionjaka hicho kipawa. Afadhali wewe mwenyewe kukionja. Afadhali wewe ulikuwako mpagani, au kujuaka kwa maneno ya Mungu, au kujuaka kusikia sauti ya Mungu, au kusikiaka hayo, au yasikiaka kujazwa ni vitu gani? Kwa maana wengi wanaulizaka wakati munajazwa munasikiaka nini? Batu wanauliza mama, wakati unajazwa, batoto yangu wanasema mama, unasikiaka nini? Wakati unasikia ile saa unaanza kukamatika pale, unasikiaka vitu gani? Ni vitu vya mbinguni. Nitavieleza modele gani? Sijue, havielezeki.
wengine wanasema ni mapepo,
Havielezeke venye mie nasikiaka batoto ya Mungu, mpaka vinakufunga na kinywa hautaongea. Inakufunga hautaongea mpaka ye peke njo anapenda ongee katika kinywa chako. Ni kitu gani? Siwezi kuvielezea mpaka na weye.
siri za Bwana.
Ni siri za Bwana, mpaka na weye uwe na hicho kitu njo utajua nini banasikiaka. Na ndio maana Bwana anasema unapokitupa nje unakizarau, anasema haiwezekani tena. Maanake weye moto wa milele unakuchunga. Badada wangapi walitabiri hapa kwa mitandao? Babiana wangapi hapa balizi yake wakakufuru Roho Mtakatifu? Unasikia? Kumbe njoo kukufuru Roho Mtakatifu.
Yes. Na
Tunasoma
Anasema dhambi zote zitasamehewa, eh? Lakini atakaye kufuru Roho Mtakatifu atafanya nini?
ile ya dhambi
Hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, na ule utakayekuja atakuwa na dhambi na dhambi ya nini?
haitasamehewa, bali atakuwa na dhambi ya milele, ya milele.
Ya milele, kukufuru Roho Mtakatifu. Kumbe unaporudia nyuma unamkufuru Roho Mtakatifu, unamtema. Kumbe njoo kukufuru Roho Mtakatifu. Tuwe makini sana.
Tunasoma Marko 9.
Amen.
Amena.
Amen.
Hiyo ndio nilikuwa naandika,
Marko 9. Eh?
Ya, alikuwa sasa kwa ndio kusinga.
nilikuwa nishaenda hivi, yaani Bwana alikuwa na connect kabisa.
Bwana anaziconnect kabisa.
Soma kwa jina la Yesu, soma.
Cheza na Bwana wewe.
Amen, amen. Baba asante
Haleluya.
Haleluya Bwana.
Yesu kwa kuunganisha Baba maandiko.
Haleluya Bwana. Tuwezeshe Bwana. Marko 9.
Tunaenda kusoma Marko 9 na mstari wake wa 43. Tutashuka hapa.
Ile biki.
Tutashuka mpaka 50. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Unaanza kungapi?
Tunaanza 43 mama. 43.
Soma basi haraka haraka.
Marko 9. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kibutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Amena. Amena. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Wao hafi.
Funza ziko katika ile moto. Tukua tunasema maandiko mzuri, sio kusoma tunashuka saa gazeti. Anasema katika moto huu, anasema alianza kwanza mkono wako.
Mkono wako. Kama vile bwana yako anakuambia we mwenyewe ushaokoka, vala pantalo, pakala makeup, rudia tena gisi ulikuwa kama mpagani.
Soma tu kwanza vile.
Eh?
Soma tu kwanza.
Na mkono wako ukikukosesha ukate.
Ukate, ni afadhali
Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kibutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo funza wao
na kwenda kwenye moto usiozimika. Mwa hiyo moto
hafi.
muko funza mwa hiyo moto enye hazikufi na moto. Jiulize sasa, hizo ni funza za modele gani ziko katika moto lakini hazikufi, ziko mule kuangamiza tu mwanadamu, kumutesa mwanadamu usiku na mchana katika moto huo. Anasema mkono wako kukukosesha ukate kuliko kwenda jehenamu na mikono yote miwili kwenye kuko moto wenye hautazimika na funza zenye ziko ndani. Soma ya kufata.
Amena. 45 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kiguru kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Hawafi. Unasikiliza? Hauzimiki. Anasema na mguu wako ukikukosesha, kata huyo mguu. Anasema kata na huyo mguu uingie mbinguni uko kilema. Uko kilema, maana ni vibaya kwenda na miguu yote mbili katika moto wa milele, na muko funza, hizo funza hazifi na moto, zitakutesa asubuhi saa 6 na midi na magharibi, hizo funza. Watoto ya Mungu wa mama, muko mnasikia? Sema tena dada, soma haraka dada, tumalize.
Amena. 46 tunasoma kwa jina, 47 tunasoma kwa jina la Yesu. Na jicho lako likikukosesha lingowe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Endelea.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Chumvi kwa moto,
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
lakini ikoleye. Amen.
Muwe na chumvi ndani yenu, mkae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Amen.
Amena. Amena.
Amen.
Amena.
Mama unasikiliza, mguu wako ukikukosesha, jicho lako likikukosesha, mkono wako ukikukosesha.
Baba tusaidie.
Amena.
Amena.
Hapa sasa tutasema nini mama? Bwana anasema na mama. Anasema nini? Mkono wako unaweza kuwa nini? Jicho lako linaweza kuwa nini? Mkono wako unaweza kuwa nini? Jicho lako linaweza kuwa ni ule mume wako. Jicho lako linaweza kuwa mume wako anakulipia renti, anakuzia chakula, bila yeye hautaishi. Jicho lako linaweza kuwa ni mtoto wako. Sasa vile watoto wangu wanasema, niachie mtoto wangu, jicho langu hilo. Banatuambia kaseme jicho langu hilo niachie mtoto wangu.
Anatembea kwa madamu.
Bwana yako alishakuwa njo kinga yako. Bwana yako njo jicho lako. Baba yenu kama haiko hapa tutakula nini? Baba yenu kama haiko hapa aende kukazi tutalipa nyumba na nini? Huyu bwana kama haiko nitakuwa wa nani? Familia yangu hawako tena. Bandugu yangu waniangalie. Bwana yangu ndio alishakuwa wangu, ndio alishakuwa familia yangu. Kama bwana yangu akikufa leo sijue nani mwenye atanilokota. Ule anakuwa ni jicho lako. Sasa Bwana anasema, haleluya.
Haleluya. Amen.
Bwana anasema hilo jicho lako likikukosesha, anasema lingowe.
Mhm.
Ngoa hilo licho, ubakie uko na licho moya, uingie mbinguni na jicho moya kuliko kuingia na macho mbili kule kuzimu kwenye kuko moto na funza ndani mwazo. Funza ziko mumoto, funza zenyewe zikufake na moto, zitakutesa asubuhi na mchana na magharibi. Na ndio maana
Kuko watu wenyewe waliandikaka hiyo andiko kwamba jicho lenu liongoe, wakawazase ni hii licho cho.
Hapana, haiko hii licho hii. Jicho Bwana anatoa mafumbo, sio hii jicho ya nyama.
Watu wasema
Mhm.
Jicho lako linaweza kuwa ni ule bwana yako, jicho lako linaweza kuwa ni watoto yako, jicho lako linaweza kuwa ni mama yako, jicho lako linaweza kuwa ni kaka yako, jicho lako linaweza kuwa ni watoto yako, jicho lako linaweza kuwa ni muloko yako, dada yako, baba yako, mama yako.
Ndiyo. Yes. Akikushawishi vitu vibaya, ukatae.
Bakikusawishi mabaya, bana kutaka kukukosesha.
mnavikataa.
Mm.
Kuko wengine watakusawisha, lakini dada banataka kukukosesha. Usifikirie ile taji yako.
Mm.
Bwana anasema ngoa. Wakorinto anasema tokeni kati yao mukatengwe nao.
Mm.
Kuna urafiki gani katika yaliyeamini na asiyeamini? Katika giza na nuru kiko wapi?
Hakuna.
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 Na ndio maana Bwana anasema ngoa hilo licho ubakie kilema. Anasema tena mkono wako inaweza kuwa ni kazi, kampani. Ukiona hiyo kazi wanaleta mambo yenye haina maana ya kumkosesha Mungu, yenye mpendeze Mungu, hiyo kazi uifanye nini? Acha hiyo kazi.
Yes.
Acha hiyo kazi wakifanya mambo yenye mpendeze Mungu. Vala pantalo, vala kola, hata wanakwambia uivale ndani ya kanzu, hapana kuivala. Acha hiyo kazi juu ya Bwana. Anasema asiyechukua msalaba wake hanifai. Chukua msalaba wako. Mateso, mateso, msalaba ni mateso. Watu wengine wajue msalaba ni nini. Msalaba ni mateso. Kubali kuteseka juu ya Kristo. Kubali kulala njala juu ya Kristo. Kubali kukataliwa na mume wako juu ya Kristo. Kubali kukataliwa na watoto yako juu ya Kristo. Okovu na samani, okovu na gharama, gharama kubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Samani kuliko hiyo manyumba na magari na mapesa.
Inashinda kila kitu, inashinda vitu vyote, inashinda mali zote za ulimwengu.
Kweli.
Okovu ni kitu cha thamani sana, watoto ya Mungu. Mguu wako unaweza kuwa nini? Anasema mguu wako ukikukosesha ufanye nini? Ukate, uende mbinguni uko kilema.
Ukate.
Uende mbinguni uko kilema, uko kiguru, eh?
Uko kiguru.
Uwe kiguru kama kiguru.
Akaguru.
Ushangani. Aseme ukuwe kiguru.
Uwe na kiguru.
Aseme ukuwe kiguru uende.
Amen. Baba tusamehe, tunachukua mlango wako Baba.
Baba tusame. Ase uwe kiguru kuliko kwenda mumoto wa jenamu na migulu yote miwili kwenye kuko funza zenye azikufe na moto, na moto wenye hautazimika. Mguu wako unaweza kuwa nini? Mguu wako inaweza kuwa ni nyumba yako, inaweza kuwa ni gari yako. Sasa vile watu wanasemaka, mimi niko na migulu mbili, sina migulu nne. Unasikia? Kumbe vitu vya dunia, mautajiri, manguo, vitu gani vyote ni migulu yako. Bisikukoseshe machakula na vile vyote bisikukoseshe.
Na kwenda mbuzinzi. Na kupeleka mbuzinzi, na kupeleka mabare.
Bwana anasema, manake pale Bwana anasema kwa jumla vitu vyote.
Kweli.
Ona gisi mwili Bwana anatosha vitu vya lazima.
Yes.
Baki kutoa macho, mikono wanaikata, miguu wanaikata.
Hawezi ona. Hawezi ona.
Alisema vitu vitatu.
Utakuwa kipofu.
Tena alitafuta vitu vya lazima kabisa, akusema mapua, akusema makusikio, alisema macho. Kwanza wakikutoa macho, utatembea. Bacha kata na miguu na mikono. Hauna macho na miguu na mikono. Unakuwa kitu gani? Unakuwa nini sasa?
Unakuwa kopi.
Macho hakuna, miguu, mikono haiko, unakuwa nini?
Unakuwa kopi kabisa kabisa.
Unakuwa alikamata vitu vya lazima. Manake vile vitu vya lazima kumwili, anakuonyesha vitu vyote vya lazima vile unaona ni vya lazima kudunia.
Maishani mwako.
Achana navyo.
Yes.
Vya lazima. Mungu akukamata vitu vya ovyo ovyo, vya lazima vile vyenye unaona hivi njoo. Hii nyumba yangu mweni uwe mtu. Juu ya bwana yangu, mweni uwe mtu. Juu ya bwana yangu siwezi kosa bwana yangu juu ya sema maokovu. Maokovu kusoma soma mabiblia, nishavala kitambala nafanana mzee, nipoteze bwana yangu. Sitapoteza ndoa yangu mie. Ndoa yangu ipotee, aseme juu mie, aseme mie ninaokoka. Juu kila sote mimi naomba omba. Mimi niokoke, niache mume wangu, niache watoto yangu wanikatale. Mimi nitabasapoti tu. Bakwetu na kiasi wafanye kadogo kadogo.
Hakuna.
Hakuna.
Huruma sana.
Ni huruma sana.
Yo.
Sikia kisi Bwana anasema, jitahidini. Tujitahidi kuingia katika huyo mlango ulio mwembamba unaosonga, enye batu yote banakatala huyo mlango, bachache njo banaona hiyo mlango, ni bachache.
Katika mlango.
Dada, ninakuombea magharibi ya leo uwe katikati ya hao wachache. Dada, soma Yeremia 8:4-8.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Yeremia 8:4-8. Haleluya, asante Bwana.
Yeremia 8:4.
Haushangale.
Mama.
Yeremia sura ya 4.
Yeremia sura ya 8.
Sura ya 8.
Sura ya 8 mstari wa 4.
Mimi nasema maana usisikie masisteme.
Mama, 4 8 4.
Yeremia 8:4-8. Askari hodari.
4 mpaka 8 mpaka.
Amen.
Hapo unapasha elewa.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu 8:4-8.
Yeremia. Mama.
Amen, amen, askari.
Haleluya, haleluya.
Tuelewane mzuri mama. Ni Yeremia sura ya 8 na mstari wa 4.
Sura ya 4, sura ya 8.
Sura sisi nazifatanisha. 8:4-8. Au sikie tu. Askari, uko hai.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Yeremia sura ya 8 na mstari wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, dada, karibu dada.
Tena utawaambia Bwana asema hivi. Je, watu Wataanguka wasisimame tena?
Batu wataanguka basisimame tena. Unaanguka usisimame tena. Kama unaanguka hauyakufuru Roho Mtakatifu, simama tena.
Simama mtoto wa Mungu. Amen.
Lakini kama ulishamtupa Roho Mtakatifu hautasamehewa tena. Lakini Bwana anasema, je, watu walianguka wasisimame tena? Kama unaanguka mama, ulianguka ulitereza, simama. Amen. Soma dada.
Je, mtu ataanguka aende zake asirudi tena?
Aha. Mtu atafanya nini? Mtu ataanguka aende zake asirudi tena.
Ataanguka. Mhm.
Kama unaanguka dada, kuanguka inakuwaka hakina uyafanye nini au yamtupa Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Kuanguka maana yake nini? Ngoja niwafasirie mzuri.
Yeah.
Munasikia maana yake ya kuanguka? Kuanguka ni accident. Hauishi mkuanguka anguka, ulianguka ni accident.
Ni accident.
Naanguka Mungu wangu we. Sasa kama unaanguka usimame. Utafikiri bakia pale chini, banduku naanguka naanguka
Hapana.
Hapana, utasimama.
naanguka banduku Simama pale. Sasa utafikiri bakia pale sema naangu mvuli na kukutana pale sema nilianguka napiga simu watoto yangu nilianguka.
Utafika unalala pale mpaka mvula ikie kukungushia pale.
Sasa mama kama ulianguka mama usimame.
Na
Mkieni simamisha. Baba saidia watu wako
mara ni hatari.
Ase mama susimame, uliangukia wapi?
Yesu.
Susimame. Biblia yeye peke nasema aseme mulianguka, ndio kwenye tuko mama.
Mm.
Mtu ataanguka aende zake asirudi tena. Kuanguka ni aksida. Unaweza kulianguka dada, simama tena. Kama ulianguka kubusharati, kubuzinifu, simama tena. Juu ni aksida. Aksida na mwenye alimuacha Yesu habiko sawa sawa.
Oh, kuna kuanguka na kuna kuacha.
Kuko kuanguka na kuacha Bwana.
Viko tofauti.
Manake unarudilia mu matope, manake unaishi sasa mwayo, unaisapoti sasa unabakia mwayo.
Na uogopi urudie.
Lakini wakuanguka, wakuanguka yeye na kuwaka ni accident.
Anatereza anasimama tena.
Unatereza unasema
Hivi vyeni kwamo ni vitu gani?
ase Mungu we, nilifanya hivi baba, nisamee Mungu, nilikuwa munini?
Unajirudilia. Hapana, acha nirudie.
Baba nisamee pale pale.
Na Bwana anatakasa.
Unafika unarudia.
Na pale pale na unarudia unaambia baba nisamee, unaanza tena na Bwana.
Unaanza tena.
Na Bwana anakukaribisha tena. Ndio kisa anasema hapa mkurudi tena.
Yeah.
Kumbe unaporudia atakupokea. Ndio Bwana anasema ukurudi tena.
Atakupokea.
Lakini mwenye amesha mutapika Bwana Yesu.
Anarudia tena.
Akaanza na kuuza na pesa yake mapantalo, makola, mamesha anauza.
Huyo ndio bala huyo.
Na mapombe na nini?
Na mapombe na benye alikuwa anatia ku video.
Na buzinzi vyote.
Benye alikuwa anatia ku video mahubiri yote anaifanya nini? Anaivuta.
Unaivuta Yesu wangu.
Yo.
Anavuta vyote, apendi watu wasikie tena neno la Mungu. Ule manake aisha chagua fungo mbaya, alisha sinye. Bwana anasema hata katubu.
Yesu wangu, huruma
Ni bangapi?
Haiwezekani tena.
sana ba.
Ni bangapi wenye mnajua?
Wako wengi.
Ni bangapi wenye mnajua? Benye bashamutema, bale dada moto wa jehanamu ni wabo.
Wako wengi. Tuko nawaambia.
Ukishasema vile, ase don't judge me. Hakuna mwenye anakuhukumu dada.
Neno.
Na sitakwambia murudilie Mungu, hata unamurudilia hata kupokea tena. Ile ndio taarifa yako magharibi ya leo. Kama umemtupa Bwana Yesu, ukamutema, kipawa cha Roho Mtakatifu kilikuwa kishakuwa ndani mwako, ukakitupa dada, hata utatubu, hata uvale makanzu na majipo na vitambala paka mumacho humo, ukwesa China, uvifunge na masikio na mapua, ukwesa bale Waislamu wanafaraka maninja. Bwana anasema hautasamehewa. Hata ukatawa miezi 6 munyumba unaomba msamaha, unafunga bila kula, unaisha. Bwana anasema hautasamehewa.
Huruma yako Yesu.
Huruma sana. Nani alikwambia? Na weye mama mwenyewe unasikiliza neno magharibi ya leo. Unaposikiliza hii neno magharibi ya leo, hapana kurudi nyuma, maana kuko hatari ya kurudi nyuma, kuko hatari ya kuanguka. Kuanguka, Bwana anasema dada, endelee hiyo somo pale. Tulisoma mpaka kumunani.
Amen.
Balienda wakafanya nini? Amkurudi.
5 nasema hivi.
Oh, Bwana anataka turudie. Kianguko
Usi give up.
usigive up mama, Bwana iko neema ingali.
Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo, ushika udanganyifu sana.